Promover TV, a home of testimonies.
Ya preparations, yani ya maandalizi bora mazuri, ili njozi yako ianze kusomeka kabla haujaanza kuingiza katika utendaji. Nasema maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Usije ukasema kwamba mimi nimeota sijui tokea mwaka gani. Kuna ndoto, kuna kitabu kati ya kimoja ya vitabu vyangu, tutakuja kujifunza kuhusu hicho kitabu wakati fulani, kinazungumzia safari ya utumishi wangu. Mimi njozi ya utumishi wangu nilipewa nikiwa darasa la 4, nikiwa sielewi chochote, na nikaonyeshwa, na mahali nilionyeshwa na kabisa nasikia naambiwa kwamba hapa ukitetereka, unaona kule chini kuliko nitatumbukia kule, lakini mahali nilikotakiwa kupita lile daraja sitalisahau. Fikiria ni mtoto wa darasa la 4 na sasa hivi mimi ni mtu mzima, lakini ile ndoto iko kama ilivyo. Kwa nini? Maanake ni nini? Maanake ni kwamba haikawii kuja. Sasa darasa la 4 mpaka linapokuja mimi mpaka kuja kukamatika, unaona ni muda, miaka mingi imepita, lakini kwake Mungu hawezi kuchelewa, ama kwake ni kwamba hachelewi ikifika wakati wake. Na ndiyo maana Mungu aliweza kuniepusha na yote yale ambayo yalikuwa yananikabili. Nimeibiwa nikiwa mtoto mdogo mwaka mmoja, yamenikuta haya, yamenikuta haya. Nimetumbukizwa chooni kwenye vyoo vya zamani vile vya shimo nikiwa mtoto. Ningekufa, yani mimi ningekuwa nimekufa nikiwa mtoto mdogo sana. Na pia ama ningekuwa kama sio kufa, ningekuwa labda naishi katika mazingira mengine, kwa sababu walioniiba sijui walikuwa wachawi, sijui walikuwa ni wakina nani, mimi sijui. Lakini nikakuta haya, yule jini aliyonitokea akawa anakuja live wazi wazi, ningekuwa nimeshakufa. Lakini kwa nini Bwana? Kulikuwa na njozi ambayo Bwana alisema iandike, na ndio maana Bwana akanisisitiza kuandika hizo habari kwenye kitabu. Kwa maana yake ni nini? Hiyo njozi ndio hii anasema ili aisomae. Kwa maana yake ni kwamba sasa kuna vitu ambavyo vina reflect back yale mambo yalinitokea wakati ule, sasa katika maisha yangu. Wamekuja wachawi kuja kujaribu kiutumishi, wamekuja na mimi sijui, lakini jamani tunalindwa na Mungu. Lakini yote hayo yanatokana na nini? Njozi yako. Ukisimamia njozi, inapofika umeiacha njia ama bado uko kwenye njia. Watu wengi ni rahisi kuanza, lakini kukamilisha kuna ugumu, kwa sababu katikati watu wanapotea. Ni watumishi wengi katikati bila kujijua wanajikuta wamepotea, alafu wanajikuta kwamba mambo yanaanza kugonga gonga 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 gonga, alafu baadaye anakuja kugundua kwamba kuna mahali nilimwacha Mungu, anarudi tena. So unakuta kwamba njozi hii ambayo Bwana anataka tuiandike ili mimi niweze kusimama katika zamu yangu wakati wa utekelezaji. Kusimama kwenye zamu yangu ni kuitekeleza sasa kile ambacho alisema. Kwa hiyo tunapozungumza hata swala la kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu sio kumtumikia Mungu tu. Ni nini unatakiwa kufanya? Wewe unatakiwa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali za namna hii inatusaidia sisi kuweza kuelewa na kusimama kwenye zamu. Nikisimama kwenye zamu, basi nitaweza kutembea katika dira. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo katika zamu yake, katika eneo lile, katika mstari huu ambaye mimi sijauacha. Lakini nikiuacha nitamwacha yeye huku, na nikimwacha huku nitakosa mwelekeo na hakuna wa kunirejesha. Anasema inawezekana kuna wakati miaka ya nyuma yamkini ulimsikia Mungu akisema na wewe juu ya maisha yako au huduma yako, nalo likaonekana kama ndoto isiyotekelezeka. Mungu alishasema na wewe muda, yamkini ulimsikia ila hukumuelewa, au umekuwa na sababu nyingi, yani umekuwa na reasons nyingi, msamaha, samahani nyingi. Samueli alipoitwa na Mungu hakumuelewa Mungu. Ukisoma Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza inasema hakumuelewa Mungu. Musa naye alipoitwa alikuwa na sababu nyingi. Hao ni watu wawili tofauti, huyu hakumuelewa na huyu alikuwa na sababu, lakini wote hao wakawa wameshindwa kuingia. Mungu anasema nao, lakini wanashindwa kupata ile dira kwa sababu Ya vitu viwili ambavyo vimekuwa vimewazuia, huyu cha kwake na huyu cha kwake. Sasa sababu zote ulizonazo mimi, wewe mwanadamu ama mimi, mbele za Mungu zimebeba sura ya ukaidi. Zimebeba nini? Sura ya ukaidi. Haijalishi ni sababu ya aina gani. Kwa nini? Kwa sababu mpaka Mungu akakujia na njozi, akasema na wewe, aliziona sababu, aliona hali yako, aliyajua maisha yako. Mbaya zaidi, anakujua. Kwa nini? Alikuumba. So sidhani kama mwanadamu una kitu cha kusema mbele za Mungu kama excuse. Hakuna. Kila alichokileta kwako amekileta akiwa anakujua fika ulivyo. Mazingira yako anayajua, maisha yako anayajua. Huna excuse ya kwenda nao mbele za Mungu kumwambia kwamba oh, Bwana Mungu, najua hali yangu, si unajua nina watoto. Anawaona, anawajua, alikupa. Anajua, anajua. Anachotaka kutoka kwako ni total surrender. Wewe kujiachia kwako kwa 100%, ndipo sasa ashughulike na hayo wakati unashughulika na ya kwake. Na mimi nilibishana hivyo, mimi nilikuwa wa kundi la pili la Musa la kuwa na sababu. Sio kwamba sikumuelewa Mungu, ilikuwa na sababu. Na ilikuwa na sababu nyingi sana. Lakini Mungu alikuja kunijalia neema ya kumuelewa sasa, na nikarudi na nikaanza kumuona akishughulika ya kwangu na mimi nikishughulika ya kwake. Kwa hiyo tumegawana kazi. Yeye anashughulika na ya kwangu na mimi nashughulika ya kwake. Kwa hiyo mimi sikimbii sijui nini. Mimi nimesimamia pale alipotaka nisimamie. Na nasimamia ile dira. Nasimama kwa zamu yangu. Nafanya. Na kabla sijaelewa nini kinaendelea, nashangaa amefanya huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unayetaka afanye kitu ndio wewe ufanye, unaendelea kuchelewa. Hiyo ni lugha ya shetani kukuchelewesha. Kwa hiyo Mungu huwa hahesabu sababu za mwanadamu, ila husimamia tamko lake. Kile ambacho mwanadamu hukiita sababu, hicho ndicho shetani hukitumia kumfanya mtu akitumie kama sababu. Sijui kama umenielewa Kiswahili hicho. Mungu huwa hahesabu sababu za mwanadamu, ila husimamia tamko lake. Excuses, sababu zako hazijui, kwa sababu anakujua, alikuumba. Na kile ambacho mwanadamu hukiita kuwa ndiyo sababu, hicho ndicho ambacho shetani hukitumia kumfanya mtu akitumie kama sababu. Kwa hiyo kile unachokifanya wewe kuwa sababu, shetani anakichukua na kiweka mikononi mwake ili wewe ukitumie sasa kama sababu ya kutokusimama kwenye zamu yako, kutokutekeleza na mwisho kutokufanikiwa. Kuna watu ambao wanaishi wanaburuzwa na shetani, hata wakijaribu nini hawawezi kusimama. Kipengele hiki kinakuhusu. Kipengele hiki kinakuhusu. Kuna vitu umevitumia kama excuses. Mimi hata watu wanaokuja kwenye ushauri, mtu anakuja anataka ukianza kusema naye anaanza kukuletea malimbikizo ya excuses, huwa anamuacha. Na mwambia kaa usikilize mafundisho kwanza. Kwa sababu ushauri sasa wewe huwezi kushaurika. Unamshauri hivi hashauriki, unamshauri hivi hakushauri. Yeye anakuelezea tena, naona kama matatizo aliyo nayo ndio mengi, ni makubwa. Hakuna tatizo kubwa hapa duniani linalomshinda Mungu. Amesema mimi ni Bwana Mungu wa wote mwenye mwili. Alafu akauliza swali, je, kuna jambo gumu lolote nisiloliweza? Jibu ni hakuna. Sasa wewe ni excuse gani unapeleka kwake? Leo mjue huyu Mungu. Mungu tunavyomchukulia sivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema kipengele hichi kinanihusu mimi na kinakuhusu wewe. Mungu alipomwita Musa aliziona sababu ambazo Musa alizitumia kama sababu za kumfanya asitake kusimama kwenye nafasi yake. Musa akasema, mimi ni nani hata unitume? Kutoka sura ya 3 mstari wa 11. Huyo ni Musa. Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe. Musa anarudi kusema watauliza jina lako. Excuse you. Kutoka 3:13. Mungu anasema mimi niko ambaye niko, kwa maana anayetaka kunijua ataniona niko sasa. Kwa Ibrahimu nilijulikana kama Mungu mwenye enzi. Na kwa nini alisema kama Mungu mwenye enzi? Kwa sababu Mungu alikuwa anajitambulisha kwa Ibrahimu. Ukiangalia sura ya uumbaji wa Mungu imebeba nyakati, na zile nyakati zilizobebwa na sura hiyo ya uumbaji ni nyakati ambazo kuanzia wakati Mungu aliumba mpaka anguko ni nyakati, na anguko likabeba nyakati, nyakati za Mungu kupotea katika dunia, Wakati ambao shetani alijaza dunia na uharibifu wake, ambao kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kinaelezea wakati ambapo dunia ilichafuka, shetani aliishi duniani na watu wake na mapepo yake yale majini, na wakazaa na watu, ndio waliitwa wana wa Mungu, kwa sababu kulikuwa hakuna definition nyingine ya kuwaelezea, wakaitwa kwamba ni wana wa Mungu. Na walipoitwa kama wana wa Mungu wakazaa na wanadamu. Kwa hiyo watoto wakazaliwa wakati ule, kukaa na watu, nusu mashetani nusu watu. Hata Kaini pia sio uzao wa Mungu. Ndio maana ndani yake hakukuwa na roho njema, roho nzuri. Hata Mungu aliposema naye hakuweza kumsikiliza. Sasa kipindi hicho ni kipindi ambacho Mungu akasema da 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 da, kila mtu ni mnyama, najuta, kwa sababu alitafuta mtu gani amuone, akuona, akapatikana Nuhu. Ndio akasema kupitia Nuhu itaanza uzao. Ndio akasema tengeneza safina kupitia, atakayekubali nitambadilisha, lakini atakayekataa, lakini wote wakamkataa Mungu. Akapona Nuhu na wanyama na familia yake. Sasa walipopona pale, Mungu alianza safari ya kujitambulisha kwa upya. Ndiyo maana akamchukua Ibrahimu. Ibrahimu alichukuliwa kutoka kwenye familia yake wakiwa wanaabudu miungu. Lakini Mungu ndo akamwambia toka huko, kwa sababu alijua kwamba nataka kujitambulisha. Huyu naona anafaa, atanisimamisha, atanisimamia na atasimamia kusudi langu. Kupitia yeye nitaanza. Kwa hiyo sasa Mungu akasema, lakini nikifanyia kule kwao, shetani atakuja kudai. Maanake sasa pale si wanaabudu miungu. Ili jambo hili ninalotaka kulifanya shetani asipate kibali cha kuja kudai, kwa sababu Ibrahimu wanaabudu miungu. Ibrahimu toka. Akaambiwa atoke, ndipo alipoondoka. Na akamwambia nitakubariki huko. Mungu alikuwa na ajenda. Kwa hiyo alivyotolewa pale akapelekwa, alivyokaa kule sasa, ndiposa Mungu akaanza kumfunulia Ibrahimu enzi yake. Ndio maana Mungu anajulikana wakati wa Ibrahimu kama Mungu mwenye enzi. Anamwambia Ibrahimu, mimi ukinisikiliza, ukakubali kuwa na mimi, ukakubali kwenda na mimi, nitafanya hivi, nitakubariki, nitakuzidishia uzao wako kama mchanga wa bahari, kama nyota usizoweza kuzihesabu. Mungu anajaribu kujielezea kwa sababu wanadamu wote walikuwa wanaabudu miungu, wote walikuwa wamemwelekea shetani, hakuna hata mmoja aliyekuwa na Mungu. Kwa hiyo pale alikuwa anaanza kujiintroduce, anaanza kujielezea ni nani. Ibrahimu anasema kweli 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 kweli, hasa basi mimi natoka. Ndio akatoka. Kwa hiyo Mungu alimueleza Ibrahimu habari ya enzi yake. Ndio maana anasema kwa baba yako Ibrahimu nilijulikana kama Mungu mwenye enzi, kwa sababu nilikuwa naeleza habari ya enzi. Lakini sasa hapa nina taifa, taifa la Israeli. Kwa nini? Baada ya kujulikana na Ibrahimu na Mungu akatoa uzao pale, mwana wa ahadi. Ndio maana Sarai akafungwa tumbo na shetani akutaka akucheza mbali, akaja akapenya kupitia Hajiri. Na Mungu akasema sawa, ametoka kiunoni mwako, nitambariki, lakini hawezi kuwa mwana wa agano, kwa sababu agano langu likipitia hapa, huyu ni mwana wa uzini, wazinzi. Nikipitia hapa shetani atakuwa na haki, nitapoteza dira yangu. Kwa hiyo huyu nitambariki. Ndio Mungu akaachilia baraka kwao, atazaliwa Masayeli 12 akaya na wazaani, lakini mimi natafuta agano. Agano alilokuwa analitafuta Mungu lilikuwa ni la uzima wa milele, ambayo ndio ilikuwa ajenda alianza tangu Mwanzo 3. Lakini apiteje na wanadamu wote wamekuwa wanyama? Ndipo alipompata Ibrahimu akajitambulisha kwake. Lakini sasa ndiposa sasa anamwambia Ibrahimu, sasa nataka utembee mbele yangu kwa ukamilifu, ili mimi nitimilize agano langu na wewe, nithibitishe agano langu na wewe, yale ninayosema na wewe ni yafanye kweli. Ndio Ibrahimu akakubali. Haya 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 haya, Mungu akambariki, Mungu akambariki, Mungu akambariki. Isaka akazaliwa, haya wameenda. Yakobo amezaliwa, haya wameenda. Ndani ya kiuno cha Yakobo wanatoka tena makabila 12 wanazaliwa watoto kwenye kiuno kile. Ni uzao unatembea, ni uzao unatembea. Kwa hiyo inafika mahali pale sasa mpaka ndio wanakuja Misri. Na Mungu hilo ni agano alisema na Ibrahimu. Kwa hiyo sasa wamekuja Misri, Musa anazaliwa kwa kusudi hilo. Kwa hiyo Musa ni Yesu sasa, anakuja kwa ukombozi la wakati ule. Yesu anakuja kukombolewa. Ndio ukiangalia life history ya Musa na Yesu imefanana, ni ile roho moja imetembea. Kwa sababu ni roho ndio huwa inaachiliwa. Yohana Mbatizaji alitembea kwa roho ya Eliya. Kwa hiyo ni roho inaachiliwa, ile roho ya Eliya ilikuja kwake. Unaona? Kwa hiyo utumishi, hata utumishi tunaotumika. Mimi wakati Mungu anasema na mimi ndani yako nimeweka roho ya Paulo. Ule utumishi nilioweka ndani ya Paulo ndio nimeweka ndani yako.
Kwa hiyo nini? Hayupo, lakini ile roho ndio inayotenda kazi kwa sababu iliwekwa ndani yake. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa kwamba ilipofika wakati wa Musa, Musa historia yake ni ya Yesu. Sitaki kusema sana hapo ili niweze kwenda niendelee na swala la kitabu, lakini kuna kitu nataka kukizungumzia katika vipengele hivi ambavyo tunavyoviangalia, ya kwamba Mungu kwa nini alimwambia Musa kwamba yeye mimi niko ambaye niko. Ni kwamba sasa niko, I'm here in full. Kule mwanzo nilikuwa nimeingiliwa, lakini sasa nimeshatengeneza taifa. You are my people. Hawa ni watu wangu. Ndio maana Mungu alipokuwa anazungumza na Musa akimwambia aende kwa Farao, alikuwa anamwambia awape watu wangu ruhusa waende wakaniabudu. Kwamba pale sasa Mungu alikuwa na sauti ya kuzungumza, ni tofauti na alipokuwa anazungumza na Ibrahim. Kwa sababu pale alikuwa ili aweze kukubalika anajaribu kumuonyesha tu kwamba jamani, hayo yote mnayoyaona sio mimi, ndio muumba wa kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu Mungu alikuwa anafanya, na hata ile Sodoma kuchomwa na nini, Mungu alikuwa anadhihirisha ule uweza wake kwamba mimi ndio mwenye enzi na kwa mamlaka yangu vitu hufanyika, uovu hapana. Kwa hiyo ndio tunamwona kwamba Abrahamu alipoambiwa aende mbele za Mungu kwa ukamilifu, ili Mungu athibitishe agano lake na yeye, ndio tunaona Ibrahimu akaenda hivyo kwa sababu alimuelewa Mungu. Na tunaona kwamba kwa huyu Musa sasa Mungu ndo anajulikana kwake kama Mungu niko ambaye niko, I'm here now, you are my people, nyinyi ni watu wangu. Kwa hiyo sasa nimekutuma wewe ukawatoe watu wangu kule. Hawa ni watu wangu, ni taifa langu, ni wazaliwa wangu wa kwanza, kama inavyosema katika Kutoka. Mpe mzaliwa wangu wa kwanza ruhusa aende akaniabudu mimi. Ni kwamba hahitaji kumbembeleza tena adui, sababu kipindi kile cha mwanzo shetani alikuwa amechukua, amecover area kubwa, amechukua nafasi kubwa, mpaka watu wamekuwa nusu binadamu nusu majini. Wanafikiri kitu gani? Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunakuja kuona kwamba Mungu sasa ndio tunakuja kutafuta ule uzao, jinsi gani ambavyo Mungu aliuanzilisha tena uzao wake. Unajua mpaka akampata Ibrahimu alijua kabisa hapa hakuna mchanganyo. Watu walikuwa wamejichanganya sana na mapepo. Sasa Ibrahimu akaonekana ni mbegu safi, Sarai ni mbegu safi, akasema hapa hapa ambapo hapajachanganywa nitaanzia uzao wangu hapa, nitaweka mbegu yangu hapa. Lakini sasa wasitaki kwa waende kwa sura, kwa jinsi ambavyo wamekuwa ya udunia wanavyoenda. Nafunga uzao kwanza, wakati ukifika nikimaliza hili na hili na hili ndio nitafungulia sasa, ili sasa kazi yangu iweze kwenda. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Kwa hiyo katika vipindi hivyo alifanya hivyo. Na sasa ndio wakati anasema na Musa, Musa anamuelewa Mungu kama vile kwamba nina sababu, nina sababu, kama jinsi wewe ulivyo na sababu nyingi, na kama jinsi ambavyo mimi nilikuwa na sababu nyingi. Lakini kwa Mungu hakuna excuses, kwa sababu kila kitu kwa Mungu kimebeba majira na nyakati. Mpaka Mungu anakufikia wewe, ina maana ni majira yake, ni majira yako na nyakati yako. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapa sasa anamwambia mimi niko ambaye niko. Musa anakuja tena anamwambia Israeli hawataniamini. Jamani, wewe unasema kwamba mimi wataniaminije? Watanionaje mimi? Mimi ni mwanamke, mimi kwetu ni maskini. Na nani alisema hivyo hivyo? Ukoo wetu ni mdogo, Gideon. Mimi ukoo wetu ni mdogo, sitaweza. Sasa Mungu anasema, Musa huyu anapiga kelele, Waisraeli wataniaminije mimi? Wataniamini vipi? Lakini Mungu anamwambia akafanya muujiza. Mungu akafanya muujiza pale. Alipofanya ule muujiza wa ukoma, tunaona Mungu akawa amejithibitisha kwake. Lakini tunamwona Musa bado anakuja, mimi siwezi kusema, nina kigugumizi. Ala, una kigugumizi? Mungu sasa anasema ni nani aliyefanya bubu na vipofu? Sio mimi Mungu niliyeumba. Sasa ni mimi niliyekuumba, ndio mimi nakutuma. Unanieleza historia gani? Haya, Musa anasema naomba mtume mtu mwingine. Sura ya 4 hiyo Kutoka. Yaani ukiangalia sababu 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 sababu. Kija upande wa Mungu, hasira ya Mungu ikawaka. Tamko la Mungu kwako ndiyo agizo. Sikiliza. Wakati Mungu anatoa tamko lake kwangu ama kwako, hilo ndio agizo. Na wewe unapolichukulia kawaida, hivi ambao kwa sasa mnasema unachukulia poa, unachukulia kawaida kawaida. Hakuna ukawaida.
Ukawaida unakuja kulipa gharama kubwa. Na ukawaida wa Musa huu aliofanya mwanzo ulimgharimu kutokuingia Kanaani. Kwa sababu anguko ama mwisho wa Musa hautokani na mwisho wake, ulitokana na mwanzo wake. Kwa hiyo mwanzo wake ndio ulidetermine mwisho wake. Hizi excuses zote, hizi masama zote ambazo zimejionyesha hapa, zimejionyesha kwa sababu kuna mahali alienda makosa, na kwenda makosa mwanzo ndio kumempeleka yeye mwisho wa makosa mpaka akafikia hapa. Kwa hiyo tamko la Mungu kwako ni agizo. Tusimchukulie tamko la Mungu kuwa kama kawaida. Unasema kwamba wewe nilala nikaota. Ala, Mungu amesema na wewe. Wewe nilikuwa nikasikia tu ndani ya moyo wangu sijui hivi na hivi. Ni Mungu amesema na wewe. Hilo ni agizo, lichukulie na uliweke maanani. Sikuwa naelewa hilo mimi mwanzoni, lakini nilipokuja kuelewa, nilikuwa nasikia tu kwamba nasikia kama vile, nasikia kama vile, nasikia kama vile. Sikujua kama ni Mungu alikuwa anasema. Mpaka siku moja akaja akasema kwa ukali. Tena akasema kupitia mtumishi wake mmoja. Akasema, mwambie Hellen, na kupokuja kwake kwa lugha ya upole, mara nyingi ananipuuza, mara zote ananipuuza. Aisikilize sauti yangu. Ndipo nilipoanza kutii, nikagundua kwamba anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haitajalisha wewe uko katika mazingira gani au hali gani, wakati Mungu anapotoa tamko lake kwako kwa ajili ya kusudi lake juu ya maisha yako na hatima yako, wala haitajalisha ya kwamba jinsi ulivyo wakati huo. Mungu aangalie hali ulionayo wakati huo. Wakati Mungu anasema na Ibrahimu, hakuangalia hali aliyokuwa nayo wala mazingira aliyokuwa nayo, bali alikuwa anajua atamtoa katika mazingira yake. Alichotakiwa kufanya Ibrahimu ni kukubali, na Ibrahimu akakubali. Na wewe unachotakiwa ni kukubali agizo. La pili, jinsi ya njozi hiyo inavyoonekana kwako au ilivyokuwa ikilinganishwa na hali yako ya wakati huo. Usitazame njozi uliyoona, usitazame maono uliyoona, usitazame kile ambacho Bwana amesema na wewe ukalinganisha na hali ulionayo. Wakati mwingine Mungu anasema na wewe alafu kisha unasema kwamba mimi hivi Mungu kweli aache watu wote aje akanifuate mimi? Amekosa nini? Hajakosa kitu, ndio ulikusudiwa na uko kwenye ratiba yake tangu ndio ukaletwa duniani. Kwa maana hiyo usichukulie vitu vya Mungu kwa jinsi unavyoweza kuchukulia. Ndio maana anasema katika Isaya 55 ya kwamba njia zangu sio zenu, mawazo yangu sio yenu, zangu ziko juu sana. Kwamba hatuwezi kumpima Mungu kwenye kipimo chetu cha kibinadamu. Ya tatu ni kwamba mtazamo na mwelekeo wa ndoto zako wewe juu ya maisha yako ya baadaye uliyo yakusudia kuishi kama wewe na sio kama Mungu alivyokusudia. Lazima uangalie mtazamo na mwelekeo wa ndoto zako wewe juu ya maisha yako ya baadaye ambayo uliyoyakusudia wewe kuishi kama wewe. Je, yanaendaje na ya Mungu? Kwa sababu kama hayaendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, una haja ya kubadilisha. Kuna haja ya kubadilisha. Na ili uweze kuyatambua haya na kuyafanyia kazi, kwamba usiangalie hali yako iliyo sasa hivi. Mungu anaweza akasema leo, lakini amelenga wakati. Kama ninavyokuambia, alisema na mimi nikiwa darasa la 4 habari za utumishi wangu. Lakini amekuja kuyafunua wakati nimeshakuwa. Ndio amekuja kuyafunua katika utendaji wake. Sasa ukiweza kuishi kwa sura hii ambayo tumeiona, ndipo utakapoweza kuingojea ile njozi. Utaingojea na kwamba haitakawia. Ndani yako kutakuwa na tumaini, na hilo tumaini litakupa nafasi ya kujua kwamba unafikia wapi. Bwana akishasema amesema. Akishasema na wewe ni kwamba amesema. Unajua Mungu, kuna kitu ambacho tunamchukua Mungu. Kwa mfano anasema, alafu wewe unakuwa hujamuelewa. Anaweza akasema tena, alafu mwisho ananyamaza. Sasa kuna watu ambao Mungu alishasema na alisharudia, lakini bado wanataka aendelee kusema. Eti kuna mtu mwingine bado anaendelea kuomba na kufunga Mungu aseme. Kwa mfano tukiangalia kwenye swala la kutumika, kwenye swala la kushuhudia, kwenye swala la kuwafanya watu wawe wamjie Kristo. Mtu anasema hata anafunga na kuomba ili Mungu aweze kusema naye. Na mbona alishasemaga kwenye Mathayo 22, 24, 28. Sasa alishasema enendeni. Sasa wewe unataka kuambia uende vipi?
Ni wewe kulitafuta neno la Mungu kwa jinsi gani unatakiwa kushuhudia, kwa jinsi gani unatakiwa kusema na mtu ili mtu aweze kumgeukia Kristo. Kwa hiyo Mungu akishasema na wewe ni kwamba amesema, na hawezi kwa jinsi yangu siwezi ku reverse back, siwezi kuyarudisha nyuma. Yamkini ulimsikia lakini hukumuelewa, au ulipuuza, au ulidharau. Pengine aliyoyatamka kwako labda uliyaona kwamba hayakuwa na maana na yeyote kwako, yani hayakuwa na maana yeyote kwako, ukapuuzia kipindi hicho, ukaona sikaa mimi sasa nilikuwa darasa la 4, wewe unaelewa nini sasa? Mpaka nafika wakati nakuwa sasa ndo anaanza kusema na mimi tena. Kwa sababu wakati mwingine unaona kijinsi ulivyo, unaona kwamba mimi kuwa hivi hapana, haiwezekani. Na kweli ukiangalia hali ulionayo wakati huo inakwambia hivyo, na ndivyo ilivyo. Lakini hizo sababu ukizitolea maelezo kwa wanadamu yanaonekana kuwa udhahiri, yanabeba udhahiri wa kuwa na msingi. Mwanadamu atakwambia, yani unasema ngoja nikaende kwa fulani akanipa ushauri. Ha, mimi jamani hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Kibinadamu kila mwanadamu atasema ni kweli kabisa. Lakini kwa Mungu hatazami kama mwanadamu anavyotazama, na mawazo yetu ya kibinadamu Mungu hayatendei kazi kama tunavyoweza kuwaza, wala fikra zetu Mungu hatembei nazo. Anatembea na mawazo yake na njia zake. Na ni mpaka pale nitakapokubali mimi kuconnect kwenye njia yake, nitakapokubali mimi kuconnect na mawazo yake, ndipo nitaanza kwenda na kumuelewa. Jambo moja nililojifunza kwa baba yetu Elohim ni hili, yani Mungu wetu. Unaweza ukawa na sababu nzuri yenye hoja nzito kwa muonekano wa kibinadamu, lakini kwake yeye Mungu huwa haitambui sababu hiyo. Haitajalisha imebeba uzuri gani, haitajalisha imebeba mazingira gani ya maisha yako, haitajalisha imebeba hali gani hiyo sababu utakaotoa inayokuhusu wewe unavyoishi, lakini Mungu haitazami wala haiangalii wala haithamini. Hawezi kuithamini. Malalamiko ya hali yoyote ile ionekanayo kibinadamu kuwa ni hali nzito na ngumu, kwake yeye Mungu anatambua kama ni ukaidi. Sababu zozote za hali yoyote na aina ya mazingira yoyote uliotoa kwake, nimejifunza kuwa kwake yeye Mungu anatambua kuwa ni ukaidi. Hiyo ilinipelekea mimi kuingia rehema na kutubu. Na wewe niseme na wewe, kama ulibishana na Mungu sana na ikafika mahali ukaja ukakubali, lakini pia lazima utubu na kumwambia Mungu akusamehe yale ambayo ulikuwa ukibishana naye. Na kama bado unabishana naye sasa, ili uweze kukubaliana naye, usiende tu kumwambia sasa nimekubali, sasa nimekubali. Lazima utengeneze naye kwa muda ambao uliompotezea wakati ukikaidi na kukataa. Pia nimejifunza kuwa Mungu huwa hahesabu chochote kile kinachosimama mbele ya tamko lake na kinyume na agizo lake. Chochote kinachokuja kujitokeza baada ya tamko lake, Mungu aangalii. Kwa maana yake ni nini? Kwa Mungu hakuna dharura. Ndio nimejifunza, hakuna dharura. So ni kwamba nimepata dharura, nimepata dharura, hakuna. Yeye akishasema, kwa sababu yeye ni Mungu, tangaza mwisho tangu mwanzo. Na aliposema aliujua kule unakoelekea wewe ni wapi. Kwa hiyo kama shetani amekukamata wewe njiani, akakutengenezea mazingira ya ugumu, inatakiwa wewe sasa usimame kutengeneza mazingira hayo yaondoke katika ile hali iliyoko, ili yarudi katika mazingira yaliyo ya Mungu. Kwamba wewe sasa ujue unapambanaje na shetani. Kwa sababu kazi ya kupambana na shetani aliyekukamata sio yake, ni ya kwako. Kwa hiyo ni wewe kujua namna gani utamdhibiti adui shetani ili lile kusudi la Mungu ambalo amelisema kwako liweze kutimia. Swala la dharura Mungu haelewi wala hajui, kwa sababu alisema. Kwa hiyo hali na mazingira haziwezi kubadilisha. Huyo ndiyo Mungu. Lakini hebu angalia namna gani tunavyoenda. Excuses tunazo nyingi. Samahani, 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 samahani zimekuwa ni nyingi. Lakini leo samahani tu za kwenda kuabudu ni nyingi, wachana sasa za utumishi.
Samahani za kwenda kuabudu ni nyingi. Samahani za kuacha kwenda kanisani ni nyingi. Nina wageni sijui nini na nini. Hebu tumheshimu Mungu, lakini hiyo inahesabika ni ukaidi. Na ili basi usihesabike mkaidi, umheshimu Mungu. Mheshimu Mungu. Njozi nyingi huonekana kama hekaya za Abunuwasi wakati mtu anapofunuliwa njozi hiyo kwa mara ya kwanza. Mtu anaweza kuisubiri njozi iliyofunuliwa kwake kwa muda mrefu bila kuona ikitokea na kuonekana kwa wazi wazi katika ulimwengu wa uhalisia wa damu na nyama. Kipindi cha kusubiria udhihirisho huo huwa na changamoto nyingi. Jambo la msingi la kufahamu ni hili: njozi ni mbegu. Ufahamu kwamba njozi ni nini? Ni mbegu. Mbegu iliyopandwa kwenye udongo ambayo ni moyo wako. Yaani udongo ndio moyo wangu. Kwa hiyo njozi inapandwa ndani kupitia ndoto, maono, mipango au matamshi, kwa maana unabii. Njozi inatakiwa ihifadhiwe, itunzwe, ilindwe ili kuijengea njozi hiyo uwezo wa udhihirisho wake katika ulimwengu wa damu na nyama. Tambua kwamba njozi yoyote inayokujia ni mbegu, ni mbegu ambayo iliyopandwa, na mbegu yoyote iliyopandwa ina kipindi chake cha kufikia hatua ya kutoa matunda. Kwa hiyo sasa, ili iweze kufikia hatua hiyo, inatakiwa ikue, izae, ndio izae matunda, matunda yake kwa muhula wake ulioamriwa, ili watu waweze kushiriki matunda hayo, na ndipo hapo mtu hufanyika kisima cha wokovu kwa ajili ya watu wengine, na kila atakayeona atakuita heri. Njozi ina hatua zake mpaka zije zifikie kwenye hatua ya utendaji na utekelezaji, kwamba kuna ile hatua mpaka mbegu ile ifumuke, ioze, ifumuke, ifikie hatua ya mpaka ianze kuchipua tena, kuanza kutoa ule ukijani, mpaka itoke kule chini ya ardhi, ipasue ile ardhi. Sasa wewe, hizo ni hatua. Kama mbegu ardhi hii, mbegu kambegu kadogo mpaka kana kazana, kanashindana na ardhi, mpaka anasema ardhi namwambia utoke, anasema nitatoka, utoke, nitatoka, nishapandwa, nitatoka, mpaka ardhi inakubali na achia njia, inapasuka. Ardhi inapasuka, inasema wa, nimetokeza, kichwa kinatoka au kidole kinatoka. Matokeo yake ardhi inasema basi bwana, nimekubali. Ndivyo ambavyo tunavyotakiwa. Kwa hiyo zile hatua ambazo za kufanya njozi iweze kufikia hatua mpaka inakuja kufika kuzaa matunda ni hatua ndefu. Sasa leo tunataka njozi izae kama uyoga. Hapana, kuna hatua, na zile hatua ndizo ambazo sisi tunashindwa kutembea nazo. Lakini leo nataka niseme na wewe kwamba njozi ni mbegu na inatakiwa itendewe kazi ya kufikishwa katika hatua ya kuzalisha matunda. Na kuzalisha matunda na maana lazima itoke kule kwenye ardhi mpaka ifike hatua ya kuzaa. Sasa mimi ndio nitakayefanya hizo exercise. Ndio nikasema kwamba ni mimi ndio nitakaye kumwambia shetani mimi lazima hii ni ya kwangu, lazima nifanye. Kazi ya kupambana na shetani ni wewe, kwa sababu kazi ya kupambana na ardhi mpaka ile mbegu ichipuke ni mbegu yenyewe. Mbegu ndio inaenda kwamba imepandwa kwenye ardhi, sasa inatumia nguvu ya Mungu ili kuhakikisha kwamba inatoka. Mbegu ikisema jamani, inafia kule ndani. Na wewe ukisema jamani, unafia huko chini. Lakini tunasema tuko hapa kuangalia tabia iletayo ushindi. Ushindi ambao nitaupata katika maisha yangu hapa hapa mahali pabaya, hapa hapa wanaposema hapafai. Biblia inasema katika Zaburi 27 kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hapa hapa mahali wanasema ni pabaya, hapa hapa mahali Mungu amenipa kukaa, hapa hapa mahali kuna kilio, hapa hapa mahali mapepo yanatesa watu, hapa hapa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema namba 2, ili njozi iweze kudhihirishwa, Mtu akubali kulipa gharama. Hizo ndo gharama ambazo lazima ukubali. Njozi iweze kudhihirishwa, kidole kitokeze tu, ardhi iachie ipasue, kwa sababu ardhi kuachia sio kazi ndogo mpaka kitu kipande. Kwa hiyo haya mambo tajwa na mengine ambayo sikuweza kuyataja ni muhimu kwa mtu ili kusababisha njozi yako iweze kutimia. Mwana wa Mungu, una sababu zote za kumtukuza Mungu wakati wa udhihirisho wa njozi iliyofunuliwa. Ndiyo wakati wake umefikia sasa. Kwamba ukiona njozi inaanza kudhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama, ni wakati wake sasa. Ile mbegu ishasema chwa, imepiga hedi, nikwambia shetani, hebu nipishe mimi, nipishe, nitoke, usinizuilie ndani. Kwa hiyo na wewe unapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo uaminifu wake Mungu umekuwa ni ngao katika maisha yetu, na kwa sababu ni ngao utaweza kuvuka. Unajua tunashindwa tu kuweza kuelewa jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi, lakini tukielewa ni jambo rahisi kwake. Ndio maana hakuna lisilowezekana kwake. Ezekieli alijitenga kwa muda wa miaka 30 na miezi 4 na siku 5, ndio Mungu akafungua mbingu kwa ajili yake. Alijitenga kwa miaka 30 na miezi 4 na siku 5, ndio Mungu akafungua mbingu kwa ajili yake. Leo hii watu wanataka leo akiomba, akishaomba hapa ameshafanya kwa jina la Yesu, kwa jina, anataka leo leo Mungu aonekane. Mungu aendeshi kwa sura hii. Na pia inategemea na kile ambacho kinachokuja kuonyeshwa kwako. Kama tunavyojua ya kwamba unaweza ukapanda mchicha na ukachukua wiki 3 watu wakala, lakini ukipanda mti wa mwembe utachukua miaka sio chini ya 5 watu ndio waanze kula matunda. So inategemea. Huwezi kuwa umebeba ni mti wa mwembe alafu ukategemea sasa hivi sasa hivi Mungu akaonekana. Kuna hatua ambazo lazima upite nazo. Na hilo ndilo ambalo tunatamani kwamba kila mmoja aweze kulifahamu. Ndio maana tukasema kwamba unafahamu nini kuhusu njozi yako. Kama njozi ni ya mwendo mrefu. Mimi sikujua, hata mimi wakati Mungu alisema na mimi kuhusu huduma nilifikiri ni ya kawaida. Ndio maana Mungu alisema na mimi nikiwa mdogo, kwa sababu nilihitaji muda mrefu wa maandalizi, kwa sababu kile ambacho alikuwa ameweka ndani yangu ili kiweze kufanywa kazi ni kikubwa mno, ni kizito mno, ni kigumu mno, kina gharama kubwa. Kwa hiyo kilihitaji maandalizi ya kutosha. Sasa inawezekana ndugu yangu na wewe ni wa namna hiyo. Alafu wewe sasa bado unataka leo leo ile bandika bandua. Utakuwa hey, haya sasa hivi na hivi. Tegemea kile ambacho Mungu amekusudia kukifanya kwa ajili yako ili kiwe kile kile alichokusudia kwa thamani ile ile. Na kama ni kwa thamani ile, ndipo utakapoanza kuona upeculiar wako, upekee wako wa kiutumishi. Mimi tangu nilipotambua hilo niliona upekee wangu wa kitumishi. Na nimetamani kuzingatia na naendelea kuzingatia nikisimamia hapo. Kwa sababu kila nikikaa najaribu kulinda sana kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Mimi hata sina shida na mtu akifanya nini, mimi hainisumbui, lakini ninasumbuliwa na kile ambacho natakiwa kufanya alafu sijakifanya. Hapo silali hata kama mpaka saa 8 ya usiku. Kwa hiyo neema ya Mungu inatosha katika hayo. Kwa hiyo tunamuona huyu alikuwa amebeba mwembe miaka 30 na siku 5. Leo hii watu wanataka Mungu aonekane siku hiyo hiyo na aweze kujibu na atokee siku hiyo hiyo. Njozi husubiri wakati na majira yake yakitimia, wakati muafaka wa Mungu na sio wakati wa kibinadamu. Wakati wako wewe unaotaka sio wakati wa Mungu. Mungu anao wakati wake kwa ajili yako. Ndio mimi nasema kwamba mimi nilienda sana na nikakimbizana sana, lakini nilifika mahali na makanisa niliyofungua na nikayafunga yote. Nikayafunga. Kwa nini? Kwa sababu nilikimbizana nikifikiri naweza nikamwendesha Mungu katika ubinadamu, lakini kumbe sio. Na nilipofika mahali nikasarenda, akaniambia kaa chini nikufundishe, na nikakaa, na nilipokaa nikaelewa. Akanifundisha wapi aliachana na mimi, na aliponifundisha nikafikia mahali ambapo leo hii ninamtumikia Mungu katika njia na kwa jinsi ambavyo alivyoniita. Kwa hiyo ziko hatua mtu hupitia wakati wa kabla ya kupokea kusudi la Mungu na wakati wa kupokea kusudi la Mungu. Kuna kuwa na wakati ambapo mtu huandaliwa ili aweze kupokea, ili wakati kusudi linapoletwa kwake Kusudi hilo lisiweze kukuchanganya, yani lisiweze kunichanganya. Kwa hiyo Mungu tengeneza mazingira ya kuandaliwa kwangu, na pia kusiweko na kutokuamini ndani yake. Ndio hapo unaona kwamba nasema unaweza ukapewa muda mrefu wa kujiandaa. Usitake leo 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 unataka uone sijui nini. Mungu alisema na mimi leo, unataka leo leo uanze kanisa, leo leo watu wajae leo hivi. Hapana. Ndio wengi wanaishia kwenye mambo ya uganga wa kienyeji. Wengi wanaishia kufunga kazi ya Mungu. Inategemea. Mungu ana muda wake wa maandalizi na Mungu ana muda wake wa kukupa kupokea lile kusudi. Na sasa uweze kuelewa hilo. Kabla ya kupokea kusudi, wito au agizo, Musa, yani tunaangalia kabla ya kupokea. Musa kabla ya kupokea kusudi la Mungu, kuna jinsi aliweza kuandaliwa. Kwanza, kazi hii ilichukua muda wa miaka kadhaa, sio chini ya 40. Na alipopelekwa kwa kile kichaka na malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Hadi hayo yote yanatendeka, Musa alikuwa hajafahamu kilichokuwa kinaendelea ni nini. Hakuwa anaelewa kinachoendelea hapo ni nini. Ndipo alipochukua hatua ya kukisogelea kile kijiti, na Bwana akasema, kipindi cha kuandaliwa mtu huwa ni kipindi ambacho katika maisha ya mtu kunakuwa na mtafaruku wa aina fulani. Hicho ndio kipindi cha kuandaliwa. Kunakuwa na mitafaruku ndani yake, huona maruerue katika nafsi yake. Ni kipindi ambacho mtu huwa haelewi nini kinaendelea kwenye maisha yake. Ni kipindi ambacho kuna vitu vingi vinakuwa vinageuzwa. Kuna mambo mengi yanabadilishwa, kuna watu watabadilishwa, kuna vitu vingi vitabadilishwa. Kuna wakati mwingine Mungu ataanza kutenga na watu. Kuna wakati mwingine, kwa mfano mimi nilizuiliwa nisiende huku na huku, na kuna maeneo ambayo niliambiwa nisiende, na nikakaa kweli, sikaa siendi. Na ikafika wakati nikasema, hebu ngoja niende jamani, sikuwa mtumishi mwenzangu anaenda, ngoja niende pale, leo ana hiki na hiki na hiki. Niliishia barabarani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amenizuilia. Sio kwamba kuna ubaya, ilikuwa ni kipindi changu mimi sasa. Unaona, sasa alikuwa na kazi na mimi. Nikatoka nikaenda, lakini sikufika kwenye hiyo safari. Kabisa ndani nasikia kabisa, najua kabisa nimezuiliwa. Lakini nasema kwamba si leo Jumapili tu mchana, ngoja niende. Nikatoka, nikaenda, niliishia njiani, gari likata sijui nini, gari kaishia pale. Aya, nampigia fundi, fundi hakuja mpaka wakati wanamaliza hiyo shughuli huko ndio fundi anakuja. Nimechoka, nikaambia na fundi na funguo hizo, mtaniletea gari nyumbani. Mimi naenda zangu nyumbani sasa kulala. Unaona? Sasa Mungu anapotaka kumwandaa mtu yuko very strict. Ni kama vile unakuwa unaingizwa kambini. Kama vile tunavyoona wanamichezo na nini wanaingizwa kambini. Na wewe unakuwa unaingizwa kambini. Kwa hiyo unapoingizwa kambini ni kwamba pale ni nidhamu 100%. Huwezi kufanya mzaa, huwezi kwenda unakotaka, huwezi kufanya unachotaka. Kwa hiyo kuna hicho kipindi cha kuandaliwa. Kwa hiyo unapofika kipindi hicho utakuta labda anaanza kukata. Huyu alikuwa rafiki yako, unaona kap amekatwa. Kwa sababu unatakiwa uwe peke yako. Ama labda kuna vitu mlikuwa mnaenda pamoja vitafanyika kizuizi huko. So neema ya Mungu iweze kututosha katika kuelewa haya. Mitafaruku ndio hiyo ambayo inatokea katika maisha ya mtu, mambo fulani fulani, maruerue utaona mara hiki kinaenda hivi, mara hiki kinaenda hivi, lakini yote hayo ni katika hali ya kutengenezwa. Kwa maana kwa jinsi mtu huyu alivyokuwa anaishi na kuenenda na kutenda juu ya maisha yake, ndipo ghafla anajikuta kama vile kuna mwingiliano katika yale maisha yake ya nyuma na yale maisha yake ya nyuma aliyozoea kuishi na yale anayoyatakiwa kuyafanya sasa hivi. Sasa anaanza kuona kama mbona kama vile sielewi. Hapo ndipo panapotokea mtu kushindana na Mungu usipokuwa makini. Na kumbe huo ndio wakati unatakiwa kwamba ujiachilie, uflow na ile nini yake, movement yake, ndipo sasa inakuwa rahisi kwako. Lakini unapoanza kusigana naye ndio inakuwa ngumu. Ndio pale Mungu anaanza kuyabadilisha mazingira yako kama nilivyoeleza pale mwanzo kule nyuma. Kwa hiyo unaanza kuona vitu vinaenda vibaya vibaya. Kipindi hicho ni kipindi ambacho mtu anakosa maamuzi ndani yake, kwa maana hushindwa kujua kama je aruhusu moyo wake uambatane na lipi. Unakuwa njia panda. Hicho ndio kipindi watu wengi unaona wanakimbia kwa watumishi kutafuta ushauri. Kipindi kizuri sana kwa sababu ni kipindi ambacho unatakiwa umsikilize kile ambacho unatakiwa kufanya. Sasa wengi wanajikuta wamepotea na wengi wanajikuta wanatembea katika ile njia. Inategemea na ushauri utakaopata ni ushauri wa aina gani. Kwa hiyo mtu anakuwa hafahamu, lakini mtu anayefahamu anakuwa hali hiyo inakuwa ni kipindi kigumu kwa mtu anayefahamu ninachokizungumzia. Kuna watu ambao washapita hapo, kwa hiyo anaelewa nasema nini. Mimi nilipita hapo.
Yaani nilikuwa kama vile niko hivi. Nilisafiri, nikavuka boda, nikaenda kutafuta ushauri. Nikasafiri nchi nyingine kwenda kutafuta ushauri, lakini sikuweza. Nilipofika kule, Mungu anamuonyesha ule mchungaji, anamuonyesha hali yangu. Anasema huyu ametoroka, huyu ni Yona. Tumishi, alafu anamuonyesha niko kwenye matatu hivyo. Yaani vitu nafikiri nilieleza wakati ule uliopita, lakini yote hiyo ni kwa sababu nilikuwa sijui. Nafika kule ananiambia enda kanunulia watoto maembe urudi nyumbani. Narudi nyumbani. Narudi Tanzania nikiwa mnyonge kwa sababu nilikuwa na matazamio, naenda kwa mtumishi wa Mungu ataniombea, nitarudi huku nitakuwa hivi. Narudi nikiwa nimenyong'onyea. Sasa ni kipindi ambacho ni kigumu sana, kwa sababu ni kipindi ambacho uko katikati, hauna maamuzi na unahitaji kufanya maamuzi, lakini hujui ufanye maamuzi gani. Unahitaji ushauri, hujui ushauriwe nini. Sasa unapoenda kutafuta ushauri, wewe mwenyewe unatakiwa uwe makini. Hicho ni kipindi ambacho watu wengi wao wanakataa ushauri wa kweli, kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna jiwe, kuna ugumu ambao sasa ule ugumu unawasogeza, unawapeleka katika mwelekeo ule wa mazoea. Kwa hiyo unapotaka kumshauri wewe unamshauri atoke katika ile mazoea ili akae katika neutral situation, ndipo Bwana amuingize pale, inakuwa ngumu kwake. Kwa hiyo watu wengi wanafeli katika eneo hilo. Ni kipindi ambacho mtu anahitajika kufanya maamuzi magumu juu ya kile alichozoea kukiishi na kukifanya, au kukiishi na kukifanya, au hiki anachoandaliwa kukifanya sasa, ambacho hadi wakati huo anakuwa hajafahamu sura yake na mwonekano wake kamili na ni kwa jinsi ipi kilivyo. Na huo ni ugumu sasa, kwa sababu mwanadamu anatembea kwa kuona, na sasa kile ambacho ni cha Mungu, Mungu huwa haonyeshi kwanza, yeye anaficha kwanza, kwa sababu anayataka maamuzi yako. Usikimbilie mikate na samaki. Wengi walimfuata kwa sababu waliona mikate na samaki, lakini yeye anaficha kwanza ili ufanye maamuzi, ndipo anakuja kufunua. Kwa hiyo mara nyingi tunatakiwa kufahamu haya. Kwa hiyo kile ambacho anachotakiwa kukifanya sasa, ambacho hadi wakati huo unakuwa nini, hujakifahamu sura yake wala muonekano wake kamili na kwa jinsi ipi kilivyo. Musa alifanya maamuzi na kuchukua hatua ya kusogelea kile kijiti kilichokuwa kinawaka bila ya kuteketea. Musa alichukua maamuzi akasogea. Wewe fikiria wakati ungesema nini? Ungesema kuna uwazi, ungetoka kuna uchawi, ungetoka mbio, ungekimbia. Ukasema kuna uchawi pale, kuna moto unawaka. Lakini Musa alisogea akakisogelea. Sema kama ni uchawi tutajuana huko mbele kwa mbele. Kama ni tutajuana huko mbele mbele. Nini hichi kinawaka jamani, mbona sijawahi kuona? Ndio Bwana akaanza kusema naye. Wakati wa Bwana unapofika na kukukabidhi kusudi lake, yeye huwa hatazami hali yako wala jinsi ulivyo, uwe ni mwenye haki au ni mchafu, wala hatazami jinsia yako, mdogo au mkubwa. Kinachomuhusu hapo ni kusudi lake, jinsi kusudi hilo litakavyotekelezwa na muda wa utekelezwaji kwa kusudi hilo. Hivyo basi, yeye huanza na kukutengeneza wewe, akikuandaa wewe ili ufae kwa kazi hiyo na uwe chombo cha heshima kwake na kitakachofaa kubeba kusudi hilo takatifu. Ni yeye Bwana ndiyo atakayekubadilisha na atakayekufanya uwe chombo cha heshima chenye utukufu kwa ajili ya kazi yake, kama alivyomfanya Musa. Anachohitaji kutoka kwako wewe ni hiki: utayari wako, utayari wako na kukubali kwako. Yeye ndiyo atakaye kutengeneza. Wacha stress za kutaka kujifanya wewe ndio uwe hivi, wachana na hizo. Wewe kwako unachotakiwa ni kukubali na kuwa tayari. Watu wengi katika kutaka kuanza kujitengeneza wao, kujishughulikia wao, kufanya hivi wao, wakajikuta wana miss point. Lakini anataka utayari na kukubali kwako. Basi anataka kukubariki, anataka utayari wako na kukubali kwako, uflow na movement yako. Kwa hiyo kule atakapoanza kukupitisha wewe uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani ambavyo Musa alivyogeuka akatazama, ndio Mungu akaanza kusema naye. Tunaona Musa alificha uso wake kumtazama Bwana sababu ya hali aliyokuwa nayo. Unaona, ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 na 5, anasema Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Ni nchi takatifu. Musa alipochukua hatua, ndipo Mungu akamwambia sasa akubali kuvua na kuachana na mambo yaliyokuwa ndani yake yasiyompendeza Mungu, kwa maana sasa anataka kumwagiza kwenda kufanya kusudi lake takatifu. Kwa hiyo tunamwona Musa sasa, Bwana akisema naye, akimfanya kuwa chombo chake cha heshima, akibeba kusudi lake takatifu. Hivyo basi, katika yale ambayo mtu hakudhania kuwa yatawezekana, ndipo anakuta kumbe yanawezekana. Jambo lolote linalomhusu Mungu usiende nalo wewe kwa akili zako, maana yeye ana njia alishaitengeneza tangu mwanzo. Usishindane na Mungu, usifikiri akili yako inaweza sana. Hapana. Mara nyingi tunashindwa kufikia katika ile hatima ambayo tumekusudiwa kufika kwa sababu ya kitu hichi ambacho tunachokisema. Kwa hiyo Mungu mwenyewe huwa amebeba 100% ya jinsi anavyotaka jambo lake liwe. Maana ashalitangazia mwisho kabla hajaanza. Mpaka anakuja kukufuata wewe, alishakuandaa na wewe, alishakutaka wewe tangu mwanzo, na ndio kazaliwa kwa kusudi hilo. Kwa hiyo chochote kile ambacho amekikusudia, ni sisi tunamruhusu shetani anaingilia kati kwa namna moja ama nyingine. Ziko sababu, na sitaki kuzungumza huko kwa sababu siko kwenye masomo haya. Kwa hiyo yako mengine yanatokana na kifamilia, mengine yanatokana na tabia zetu, mengine yanatokana na mimi mwenyewe, mengine yanatokana na kushawishiwa, mengine yanatokana na kushirikishwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu ana 100% garantii ya kufanikiwa kwa kusudi lake kwako. Ana 100% garantii ya kufanikiwa katika baraka zake kwako. Ana 100%. Mungu hana 50%. Mungu hana 99.99%, ana 100%. Kama ni wa kukubariki ni 100%. Lakini ile percent inayokosekana inatokana na sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio inatokana na sisi. Kwa hiyo ana 100%, na ukiona limekwama mahali na kushindwa kukamilika, fahamu kuwa shida imetokana na mtekelezaji ambaye ni mimi. Sasa upande wangu, upande wa utekelezaji, upande wangu mimi ndio unakuwa umebeba shida. Kwa hiyo yeye amesema na lile jambo linalotakiwa liweze kuthibitishwa, mimi niliyekabidhiwa agizo ndiyo mbebeshwa kusudi, natakiwa nilitendee kazi sawa sawa na kusudi lake, sawa sawa na agizo lake. Inapokwenda tofauti, hapo ndipo tuna miss point, ndio pale tunaachana, pale ndio tunapotea, pale ndio tunakosea, pale ndipo unakuta jambo halifikii ule ukamilifu wake. Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja, na kamwe hatashindwa. Amesema 32 Yeremia mstari wa 27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Lolote lile hamna. Jibu ni hakuna. Ni yeye alishinda kifo na mauti, ambavyo ndiyo mwisho wa barabara. Barabara ya mwanadamu, mwelekeo wa mwisho wake ni mauti. Lakini yeye alishinda hilo. Alishinda hilo. Barabara ya mwanadamu na uumbaji wake Mungu ni mwisho wa lami. Kwamba mwisho wa mwanadamu katika yote ni hapo. Niliona clip moja walikuwa wanachoma mwili wa baba mmoja, familia wamempeleka, familia siku hizi wanachoma miili, familia wamempeleka pale. Tunaliona sanduku zuri lilokuwa limembeba, zuri jeupe zuri na nakshi nzuri, akawekwa kwenye, tolewa kwenye ile sanduku akawekwa kwenye kitanda chao anachopelekwa nacho, ikaanza kuburuzwa buruzwa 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 la chuma, likafikishwa pale, paa ikafunguliwa lile tanuru. Ukiangalia kule ndani moto kwa moto, yaani waliubeba ule mwili tu hii. Nikasema Yesu Kristo mwana wa Daudi ndio mwili huo. Nikasema Yesu, mwili wa mwanadamu umepoteza thamani. Huo ndio mwisho wa barabara ya mwanadamu. Lakini huo mwisho wa barabara wa mwanadamu bado Mungu hajashindwa. Kwa hakuna jambo ambalo lisilowezekana kwake Mungu, yote yanawezekana. Yeye aliyeshinda kifo na mauti ambavyo ndio mwisho wa barabara ya mwanadamu, ndio yeye Mungu anayetupa sisi kushinda. Kwa hiyo mimi natakiwa niache tabia ya kushindwa, nisimame kwenye tabia ya ushindi. Nitafute tabia inayoleta ushindi. Nimesema na wewe kwa sehemu hapa. Ningeweza kusema mengi lakini haya machache hayatutoshi. Nitafute tabia inayoweza kuleta ushindi katika maisha yangu. Hii ni kutufundisha kuwa yeye yuko juu ya vyote. Mungu yuko juu ya vyote Na kwamba tunahitaji nguvu zake yeye ili iweze kutuwezesha sisi hata kufikia kwenye ushindi. Ndio maana Wafilipi 4:13 anasema, na yaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Mwanzo wa kila jambo huwa ni kama mbegu ndogo inayoweza kudharaulika na kutupwa au kukanyagwa na kuharibiwa kabisa. Mtu mwenye njozi ambaye ndiye mbeba maono wa njozi hiyo pia anaweza akadharau na kukanyaga mbegu ambayo ndiyo hatima yake. Tuna saa nyingine tunakanyaga mbegu pale mwanzo bila kujua hiyo mbegu, kama nilivyosema, ule ushindani wa mbegu mpaka inatoka kwenye ardhi ndio imebeba hatima yangu. Chakula kinachokwenda kutoka kwenye ile mbegu moja ni kingi. Kwa hiyo natakiwa nifahamu, nisikanyage mbegu, nisidharau mbegu, nisidharau kile ambacho Bwana anasema, nisidharau kile ninachokiona kidogo, nisidharau, maana kile kikubwa hakitatokea kabla kidogo kuanza. Hautapata kile chakula kutoka kwenye mmea kama mbegu haijawekwa kwenye ardhi. Na mmea na mbegu ile ianze kushindana na ardhi mpaka itoke, inakutetea wewe kuletea wewe chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kushindana na kuiharibu mbegu ile ina maana kwamba mimi naharibu hatima yangu na kuiharibu kabisa, na naposhindwa kufanya mbegu hiyo iweze kuzaa, hata kuifikisha kusudi hilo kwenye hatima yake, na mwisho mtu huyu anabakia kuwa ni mtu wa maneno matupu. Tuna watu ambao ni wazuri kwenye kuongea, they are very good in talking, lakini they are not implementers, sio watekelezaji, hawawezi kutekeleza. Sasa ondoka kwenye fungu hilo. Hilo ni fungu la watu walioshindwa, ni tabia ya mtu aliyeshindwa. Mtu yeyote ambaye ni mtendaji hana muda wa bla bla, hana muda wa mazungumzo. Kwa hiyo mazungumzo mengi yanaua ile mbegu. Mwisho mtu huyu anabakia kuwa maneno matupu kinywani kwake yasiyo na matendo. Kila mbegu inayooteshwa inahitajika kutunzwa kwa kumwagiliwa maji, kuwekewa mbolea na kupaliliwa ili iweze kuota na kukua. Sasa usipoweza kuimwagilia maji haiwezi kukua. Sasa hizo hatua, nataka kukupa hatua tatu za mwisho ili tuweze kumaliza, uweze kufikia hiyo hatima. Ambayo hatua ya kwanza, ujue kabisa kwamba njozi ndio huzaa maono. Ile njozi uliyooteshwa wewe unaitengenezea maono. Mwanzoni nilisema na wewe kwamba una nini corrugation hizi kokoto, maji, simenti na mchanga ndio inazaa zege. Kwa hiyo sasa unaichukua njozi unachanganya yale yote ili ukazae maono. Ukishazaa maono, maono yanakuja kuzaa matamshi. Matamshi yale ndio yanakuja kuzaa vitendo. Hizo ni hatua tatu. Njozi izae maono, uanze kutengenezea maono ya ile njozi, na maono yale yazae matamshi, uanze kukiri, uanze kutamka, uanze kuzungumza yale unayotaka kwenda kuyafanya, kuyatendea. Yale unaanza kuplan, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitaibeba hivi, nitapeleka hivi, nitafanya hivi, wakati fulani nitafanya hivi, na uanze kutenda. Matamshi yanazaa vitendo. Baada ya mtu kuona njozi, ndipo kinywa kinaweza kutoa matamshi yake juu ya hicho alichokiona, yaani njozi yake. Ni rahisi kwa mtu kuhamisha njozi na kuingiza kuwa maono na maono kuwa matamshi, lakini kuna ugumu na uzito wa kiasi fulani kubadilisha matamshi kuwa vitendo. Kazi iko hapo kwenye kipengele cha tatu. Kubadilisha matamshi kuwa vitendo ni moja kati ya maamuzi magumu anayotakiwa mtu kufanya bila kutazama hali wala mazingira yaliyomzunguka au yanayomkabili au yaliyoko mbele yake, kwamba lazima utoke, kwa sababu hicho ni kile kipindi ambacho mbegu inapambana na nini, ardhi ipasuke ili aweze kutoka. Nafsi ya mwanadamu ina tabia ya kukata tamaa pale anapohisi na kuona hali ngumu na mazingira magumu au mabaya yamemzunguka. Kwa hali kama hii, mtu huingiwa na hofu na kujiona kuwa ni mtu duni sana. Na hicho ndio kipengele ambacho hata yale alikuwa ametamka anaona hawezi kuyaingiza tena kwenye matendo, na ya kwamba hana uwezo wa kutenda jambo lolote au lolote lile. Kubadilisha maneno na kuwa vitendo inahitaji wewe mtu mwenyewe kusimamia njozi yako na kuigeuza kuwa maono, na utasimamia maono yako wewe mwenyewe na kuyatakia mema Na ushindi kwa maombi na kadhalika, na ushindi kinywani mwako kwa kutamka, na kila iitwapo leo usiku na mchana, na uyaweke kwenye matendo wewe mwenyewe ukijijengea. Hayo ambayo unataka kuyabadilisha ingia kwenye vitendo, lazima yawe yamebeba moyo wako, yajae ndani ya moyo wako. Uweze kubeba vitu vingine ndani ya moyo wako alafu ukategemea kile unachotaka kifanyike kikafanyika ambacho hakiko ndani ya moyo. Ukibebe ndani ya moyo, kwa maana yake ni nini? Ni wakati ambao makorokoro yote yaliyo ndani ya kibao cha moyo wako yatoke. Hicho ni kipindi ambacho hata kama ni masuala ya nitatolea mfano huu. Familia wanaweza wakanielewa, ndoa, watu wanandoa. Kuna kipindi mtaishi mnapendana kama vile mnapendana sana, ni kweli mnapendana, ni wanandoa, na mnakuta kwamba vile baby honey le. Lakini nafika miaka fulani sasa unakuta ni kama vile hamjuani. Baba yuko busy, mama yuko busy. Kuna nini hapo sasa? Ndio wakati wa kuhamisha matamshi yale mlikuwa mkizungumza, tutafanya, tutafanya, tutafanya. Sasa hamwezi kuishia kusema tutafanya, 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 mtazeeka bila kufanya. Lakini ili muweze kufikia sasa, utakuta darling honey itaanza kuisha. Itasikia wewe, nani zile hela hapa nani amezitumia? Kwa nini? Zina agenda. Kwa sababu sasa ni wakati wa kuhamisha matamshi kuingia kwenye matendo. Na kipindi hicho sasa unakuta mama yuko kona hii, baba yuko kona hii, lakini matokeo yanakuja kuanza kuonekana nini? Mazuri. Ndio kipindi ambacho mbegu inapambana, kwa sababu inasema ardhi niachie, mimi nataka kutoka. Na kipindi hicho lazima mtu anatoka. So unakuta familia, ndio unakuta sasa familia wameshajenga future yao, watoto wanasoma international school, mama ana kazi nzuri, baba anafanya biashara nzuri. Wewe unataka kwenda kudandia hapa? Hapana. Tengeneza na wewe mazingira yako yakae hivyo. Lakini yote hayo yatafanyika na wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Hakuna atakaye kuja kukujengea. Na ili uweze kufanikiwa, tunarudi kwa neno ambalo tulianza nalo mwanzo, nidhamu inatakiwa, discipline. Dhamirio inatakiwa, udhamirie, udetermine, alafu uthubutu, dare, thubutu kufanya. Hata kama ulikuwa unaona wewe, mimi wakati tunahamia Dar es Salaam tulikuwa tunakaa Moshi, nimalize na hapo nikikupa mwisho. Watoto wana Dar es Salaam, Dar es Salaam, tukaamua na baba tuhamie basi Dar es Salaam. Kila kona nikipita naona kama vile sielewi, sielewi, sielewi nitafanya biashara gani. Na Moshi nilikuwa mfanya biashara mkubwa, lakini huku sio, naona kama vile niko kama panya, kama sisimizi. Lakini nisikie nikasimama stand kule kunaitwa sijui kunaitwaje kule Kitumbini. Naangalia watu wanakimbia kimbia kwa, nikasema mimi sasa hapa mimi naanzia wapi? Mbona kila kitu kama kila mtu ameshafanya, mimi nitaanzia wapi? Na mimi kichwa changu ilikuwa very aggressive kwenye biashara. Nikasimama pale stand, ilikuwa nimesimama kwenye maduka ya Wahindi. Nikasema tutabanana hapa hapa. Yale yale wanaoyafanya ndio nitayafanya, na maisha yatajiset. Na yakajiset. Na leo niko na nina mji na huduma nafanya, na familia yangu imesoma, watoto wamesoma na wanaendelea na maisha yao. Kama nisingesema vile, ningesema ise huku mimi sikuwezi, ngoja nikimbie. Lakini ni nini? Nilithubutu. Alafu nikachuchumilia, nikafocus. Nilipo focus ndio pale nasema kwamba kila kitu kinakaa pembeni, una focus. Vitu hivi vinne ndio vimebebwa na maombi na ndio inabeba kusudi. Ukitembelea hivi na ukaomba, Bwana atakutetea. Kumbuka kuwa ni wewe mwenyewe ndiyo utakayeweza kufanya njozi yako kutimia na maono yako kuwa hai hata iweze kutekelezeka. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, hichi ni kitabu kidogo sana lakini kimebeba mambo makubwa sana. Nimejaribu kukifafanua kwa sehemu. Ningekuwa na mengi sana ya kusema lakini nimeona nimefikia hapo, na nafikiri kile ambacho umekipata kitakusaidia. Nilikuwa naenda haraka kwa sababu nilikuwa nataka nikikamilishe ili tuweze kuingia katika kipindi chengine tena. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kusikiliza na kwenda nasi. Kitabu ndio hiki. Wakati wowote ukitaka kukipata kitabu hiki na vitabu vingine, utawasiliana na mimi, utapewa namba za simu, utaziona hapo.
Utapelekewa vitabu. Nakumbuka wakati ule nilieleza habari ya vitabu, kuna watu walipiga simu kutoka Simiyu, wengine walipiga kutoka wapi, walipelekewa vitabu vyao, tuliwatumia na basi wakapata na wamebarikiwa. Kuna watu wamefunguliwa sana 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 na vitabu vile ambavyo wamepata. Na wewe nikukaribisha ambaye ndio unaenda na sisi, bado unaweza kupata vitabu maana bado vipo na neema ya Mungu bado inatosha ili tuweze kuendelea kujifunza. Mungu akubariki sana uliyekwenda na mimi, mtumishi wako Hellen Sogia. Mungu akubariki. Amen.